Nikamwambia natumia kinga. Unaona bwana? Kweli natumia kinga miezi 6, miezi mingapi? Leo mwanao mjamzito. Wewe ujauzito umepata wapi wakati mimi baba natumia kinga?
Kwa hiyo baba unaoga na koti.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Sawa. Jambo la muhimu. Kwa hiyo kweni hamkuelewana vizuri?
Sio kule vizuri. Huyu mama huyu ni mshi. Niambie. Nataka uniambie ukweli siku ya leo, sitaki ujinga. Wewe sawa ni mke wangu. Na tumezaa watoto hao wawili. Na mimi nishakwambia sasa hivi sitaki tena kuzaa. Nishakuwa mtu mzima. Nimeshazeeka mpenzi wangu. Unaona bwana. Haya, tumeshauriana. Basi tutumie kinga. Tumetumia kinga vizuri. Haya, wewe ujauzito umepata pataje? Wakati mimi mzee wako natumia kinga mumeo. Ujauzito umepata pata vipi?
Sasa mme wangu unaniulizaje swali kama hilo? Wewe ndo mme wangu, nalala na wewe kila siku. Na hii mimba ni ya kwako mume wangu.
Wewe una wazimu eh? Imeingiaje wakati mimi natumia kinga? Kama mimba ya kwangu imeingia vipi wakati mimi natumia kinga?
Lakini mme wangu, sawa tuna watoto wawili. Mimi bado ni kijana, nahitaji kuendeleza kuwa na watoto wengine. Sasa watoto wawili mimi wananitosha nini?
Usiniletee ujinga kisoswadu. Kisoswadu namba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure. Kisoswadu kisoswadu. Naomba tuheshimiane. Nishakwambia kwanza sasa hivi sikutaki, nenda kwa baba yako mzazi.
Sasa mme wangu mimi nakupenda.
Nenda kwa wazazi wako.
Sasa
Usiniletee ujinga nimekwambia. Kwa vitu unavyotania hivi? Unanipenda na hivi unavyofanyia hii mimba ya nani?
mimba ya kwako mme wangu, haki ya Mungu, mimba ya kwako.
Ya kwangu vipi kisoswadu? Mbona unataka kunichanganya wewe? Si tumeelewana tutumie kinga. Na mimi sinatumia kinga. Hafu nishakwambia mapema kwamba mimi sina uwezo tena kuzaa sasa hivi. Unanidharau, unanichukulia mimi simple sana, si ndio? Unachukulia mimi mtu mzima unafanya unavyotaka wewe, si ndio maana yake? Unanitawala wewe unavyotaka mwenyewe. Si ndio maana yake?
Lakini mimba yako mme wangu.
Mimba yangu eh? Mimba ya kwangu, si ndio eh? Na zile kinga ninazozitumia, mimba imeingiaje? What is the meaning kutumia kinga? Nini maana ya kutumia kinga? Tunatumia kinga kwa sababu usipate ujauzito. Nenda kwa babako.
Nenda kwa baba.
Sikutaki kisoswadu, nenda kwa baba yako mzazi. Sikutaki. Tafadhali nenda. Toka. Toka nenda. Toka. Malaya mkubwa wewe. Wewe mjinga nini? Wewe vipi wewe? Hi? Wewe vipi? Nishakuwa mtu mzima, mambo hayo siyataki. Nisha expire sasa hivi, nishakuwa mtu mzima. Watoto wawili wanatosha. Eti mimba ya kwako, mimba ya kwako. Utamtaja ile mimba ya nani? Nenda kwa baba yako mzazi. Kama baba yako amekufundisha tabia hiyo utajua wewe mwenyewe uko. Mwanda wazimu kwenda mwana kwenda. Mwewe wewe. Nyoro nyoro, nyoro nyoro na wazimu.
Baba.
Ehe.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Za huko mbaya.
Wewe jua tu. Kila siku ni mbaya. Hivi kuna siku kweli utakuja hapa. Yaani wawema kabisa utakuja vizuri kabisa na mimi nikajua kweli leo una mabadiliko. Ukija tu siku hizi nakuwa najua tayari. Tatizo ni nini?
Mume wangu amenifukuza, ameniambia niende kwa babangu.
Yeah. Yaani amke tu aanze kukufukuza tu. Kikichaa hicho, sema ukweli. Usinitanie mimi.
Lakini baba, mume wangu mimi nina ujauzito.
Unasema? Una?
Mimi nina mimba, ndo akaniambia kwamba nije nyumbani.
Yaani yeye akwambie tu sasa mimba nenda nyumbani. Kweli hivyo? Unasema kweli?
Ameniambia mimba sio ya kwake, ya tulikubaliana atumie uzazi wa mpango. Sasa ndo hivyo imeingia mimba.
Sasa mimi namtaka yeye awe hapa. Aje hapa.
Basi nimpigie simu.
Sasa mimi nachotaka aje hapa. Kama unampigia simu, mpigie. Kama unamfuata mfuate, tujua wewe. Tena unaniuliza mimi. Samani. Yaani nimekuwa kama nimewezesha mimi tu dunia hii. Yaani mimi ndio nimewezesha. Mimi ndio nimewezesha.
Halo. Nisikilize basi kwanza. Baba anakuita. Baba ongea naye maana mimi naona anajibu vibaya.
We baba, we baba. Ehe, imekuwa kwaje? Nataka uje hapa tuelewane vizuri. Sababu naona sasa, naona unakuja uje. Ole wako usije. Kazi imefanya wewe, unanipata mimi. Tutajuana mwaka huu. Sasa hivi hapa.
Asipokuja.
Asipokuja. Asipokuja. Jamani. Yaani yeye ndo atajua kama mimi ndio nani. Ni Pembe au nani? Ndio atajua kama mimi mtoto wa mjini au wa wapi. Yes, nalito hapo, si marumbo hapo. Sisi kwetu bwana nusu ya mjini. Yaani nusu ya mjini. Yes, amezaliwa hapo shamba tu hapo. Akija hapa.
No, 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 no.
Tamfanya ajue kama hii dunia sio ya babake. Yaani huyu baba tunaheshimiana.
Jamani.
Baba karibu baba.
Asante baba.
Ndio maana nikakwambia ama aje.
Ndio baba. Habari ya saizi baba.
Salama bwana.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
No, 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 no.
Baba karibu.
Yako hapo. Asante.
Karibu sana bwana.
Sawa. Ndio.
Mwana mwana.
Ndio.
Kumtu kaja hapa.
Unajua huyu mwanao ana matatizo. Ana shida kubwa sana mwanao. Na ndio maana nikamwambia nenda kwa baba yako, sikutaki. Kwa sababu maalumu. Tuna watoto hao wewe mwenyewe unajua. Nikamwambia, mama, mimi sasa hivi sina nguvu za kiume. Nikamwambia natumia kinga. Unaona bwana? Kweli natumia kinga miezi 6 miezi mingapi? Leo mwanao mjamzito. Wewe ujauzito umepata wapi wakati mimi baba natumia kinga?
Kwa hiyo baba unaoga na koti.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Sawa. Jambo la muhimu. Kwa hiyo kweni hamkuelewana vizuri.
Sio vizuri. Huyu mama huyu ni mshida. Nikiwa nikimwambia bwana vipi, ananiambia oh sina nini na nini. Nikamwambia nenda kwa babako mzazi mkaelewane vizuri. Unaona bwana, kama vipi nimemtimua.
Sasa wewe umekuja kufukuza sina. Sasa kama nikashangaa. Kwani wewe usiku hizi kwa chizi mkwe wangu?
Na nashangaa.
Sema ukweli, alikufukuza kwa nini kumbe wewe?
Mwambie.
Mmeelewana vizuri, umekuja taratibu. Nakuuliza wewe bwana.
Lakini baba, mume wangu aliniambia yeye anatumia uzazi wa mpango. Sasa na mimi bado kijana, nahitaji kuwa na mtoto. Watoto wawili hawatoshi baba.
Umesikia eh?
Baba,
Ndio.
nakuomba baba, yani tufate utaratibu wa zamani, mababu zetu.
Kama upi?
Wahenga walisema kitanda hakizai haramu.
We. Kitandali za haramu hiyo ndo vipi? Ananiaibisha mbele za watu kitandali za haramu vipi? Mimi natumia kinga, yeye anabeba ujauzito huko nje anamaanisha gani?
Wewe nataka tusikae hapa milele kwa kujadili jambo la aibu kama hili.
Muulize vizuri ujauzito wa nani? Na mimi niliziki.
Ujauzito wa nani? Ujauzito wa nani bwana? Unaona unanisumbua bwana.
Mimba ya nani, boda boda yule Chelemani.
Unaona eh? Na mimi nilikuwa namuhisi sana huyo boda boda wake huyo. Sana tu muda mrefu.
Sasa baba, sikiliza. Sawa.
Mhm.
Kafanya makosa makubwa ili jambo lisiwe kubwa, wakasikia mpaka majirani hapa.
Ndio. Mhm. Tunafanyaje?
Twende pale pale kitanda hakizai haramu. Pale pale kitanda hakizai haramu. Kwa sababu mababu zetu walifanya hivyo sana. Ikitokea aibu kama hiyo nifichie ndani kwa ndani. Unasikia?
Ndio.
Mtoto anaweza akakua akatusaidia wote. Na kama ukishindwa wewe peke yako kulea mimba hiyo na kizazi hicho atakapozaliwa, mimi niko tayari kukusaidia.
Sasa ndo sasa hivi ndo ukae na mwanao sasa. Ndo ulee. Azae mtoto ulee. Mimi nimeshachemka siwezi.
Aibu itakuwa pale pale mwanangu. Baba, aibu itakuwa pale pale. Akikaa hapa nitaulizwa na watu.
Nakuomba nisaidie mimi, nisamee mimi, nisaidie mimi, nibebe mimi. Majirani utanisema sema mimi. Watu yaani na mimi sasa mimi ndio nitakaa nimempa ujauzito sasa.
Basi baba, imeisha hiyo.
Eh?
Sasa
Sasa
na kwa kweli.
wanangu baba, wanangu mmenibeba.
Baba unaniua.
Kwa siku ambazo nakuwa.
Baba ni mwenyewe.
Hiyo ni furaha tu, yani furaha yangu imezidi.
Baba hatari mko sawa.
Na siku nyingine usirudie.
Tuondoke mke wangu.
Sawa.
Baba imeisha. Asante. Tuondoke. Twende. Ukajua kama kweli namna gani twende. Kama kitanda kitaalamu twende. Ukaone kitanda kitaalamu tuondoke.
Sasa
Kitanda kitaalamu.
baba sasa kinyume cha sheria sasa. Baba sasa usiende kinyume cha sheria.